Sheikh Mudir wetu wa Markaz na wote mashekhe wetu na mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam, wakina mama na wote kina mama mlokuwa hapo hadhir, ambaye mnaihuisha dini yetu katika mkoa huu wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Na nasaha fupi kwa vile muda umeenda, nataka kusema ukweli. Sisi tumekaa watu wengi tuko Dar es Salaam tu. Nataka kutoa leo nasaha hii. Kuna baadhi ya watu wachache tu wanakwenda mikoani. Sasa tutoke, twendeni mikoani tukahamasishe, twende vijiji mbalimbali. Tumeingiliwa leo sisi Waislamu, mtu anaingia msikitini, msikiti wa Waislamu, hawa vijana wetu wanajiita masalafi, wanakwambia kwanza silimu, unaambiwa toa shahada, inna lillahi lahi raji, utoe shahada kati wewe Muislamu. Tuliangalie sana hili, mashekhe wetu muangalie vijana wetu wameharibiwa sana na hao vijana. Sasa hivi wameingia vyuo vikuu, wako kila mahala. Saa ingine zinatandikwa bakora misikitini huko. Sidhani kama habari hizo zipo. Jamani, tulinganie sana. Leo ukisoma Wasila Tushafi unaambiwa bid'a. Bid'a yake nini jamani? Pale anatajwa Mwenyezi Mungu moja kwa moja mpaka mwisho. Ukikwenda katika mazishi useme uchukue Qur'ani usome, unaambiwa bid'a. Sasa jamani, wapi tunakwenda? Tunasoma maulid na msifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naambiwa bid'a. Sasa tuende wapi? Tumeingiliwa jamani. Kama hatujakazana, nasema tutakwenda pabaya. Kama kila kitu bid'a, kitu gani kitakuwa kizuri? Wanakuambia mtume hakufanya, wao wanapanda ndege, mtume alipanda ndege? Hawa wanatazama ma TV, mtume alitazama TV? Hakuna. Tunapanda magari, mtume alipanda magari? Sasa kwa nini bid'a hii imetoka wapi? Isipokuwa kuna watu wachache, mimi nasema tunatumiwa na watu ambaye sio Waislamu, wametafuta kila njia ya kusema Waislamu tunaelewana, kibla yetu moja, msahafu wetu mmoja, kalima tauhidi yetu moja, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa nini tunaambiwa sisi hivyo? Maulidi ukisoma naambiwa bid'a, si tunamsifu mtume jamani? Na watoto wengi wetu, watoto wadogo wadogo hawa wanainuka na wanafahamu kama mtume yupo. Tukinyamaza, tukiacha ya mambo yatapotea. Wanakuambia mtume nani? Mtume si kama wewe. Jamani, mtume atakuwa kama mimi, mtume atakuwa kama wewe, mtume ana daraja yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema sitatajwa mimi bila wewe? Kabla ardhi na mbingu, kabla mbingu haijatandikwa, kwanza lilitandikwa jina la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Leo vipi unasema wewe uko sawa na uko si sawa? Haiwezekani jamani. Tunaongea, tunatoa nasaha, watoto wetu tuwaangalie, tuwatizame, au sivyo haya maulidi yataondoka, hitima zetu zitaondoka, na utaambiwa ukiingia msikitini utoe shahada wakati wewe Muislamu. Natoa nasaha kina mama, sasa tukazane kutoa mawaidha, tukazane kusimama katika membari zetu kila tunapokutana. Twendeni mashuleni, mashule watoto wameharibiwa. Naomba tuingie mashuleni kutoa mawaidha, tuombe kila shule tujigawe, tukahamasishe kina mama tuingie mjini na mikoani. Sasa mudiri wa markazi, na kuomba kina mama hawa wamefika hapa leo, wote wamesema wanataka kuja kusoma katika markazi yako, wasome Kiarabu, wasomeshwe na dini. Kama ikiwezekana, mmekubali tujue lugha yetu? Maana tumeambiwa tusikae tuseme tu.
Nashukuru sana.
Nashukuru. Basi inshallah uwaambie watu wako kama leo ikiwezekana wanaokubali waanze kuandikishwa waje kusoma. Kwani kuna malipo? Hamna malipo. Hamna malipo. Takbiri jamani. Basi hamna malipo, bure. Nataka kusema sana lakini mimi mnajua nikishika hiki chombo, lakini niseme nawashukuru sana wa Misri, Tuwe nao, na mimi tutakuwa na mihadhara mbalimbali, tuiteni, tutakuja hapa na mikoani tutakwenda. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi barakatuh.